Rengi. Asanteni sana. Nina furaha tele kuona kama wamama, vijana na wazee wamefika katika nyumba ya chungwa. Karibuni sana. Karibuni sana sana wale ambao wanafika hapa kwa mara ya kwanza.
Tunaendeleaje?
Hapa ndio kwetu nyumbani.
Tunaendeleaje? Tunaendelea.
Na mimi nimefurahi kukaa pale, nasikia kila mmoja akiongea anasema maneno matamu sana. Wahenga walisema ati maneno matamu humtoa nyoka pangoni. Sasa nyoka imetoka. Tunakaribisha kila mmoja ambaye amefika hapa siku ya leo, na wote ambao wamenena maneno ya maana. Hii inaonyesha kwamba kila mmoja wenu hapa ana hamu sana kuona kama nchi yetu inabadilika, ama sivyo? Sasa chama chetu inaitwa ODM, Orange Democratic Movement. Kwa wale ambao wameingia hapa kwa mara ya kwanza, niseme kwa muktasari, chama cha ODM inasimamia nini? Manake mara kwa mara wale waandishi wa habari wanasema ati Kenya hii vyama hawana sera ya kisiasa. Na mara mingi nimewaambia kwamba ODM iko na sera. ODM kwa kimombo inasema iko na sera ya social democracy. Hiyo inasemekana, hiyo ni demokrasia ya kijamii. Demokrasia ya kijamii, yani ODM inataka kujenga taifa ambaye sio kuna usawa lakini kuna haki. Hakuna wale ambao ni tajiri sana na wengine ni maskini ambaye hawana chochote. Maanake katika ile utawala ya kibepari kuna matabaka. Ile tabaka ya juu kabisa inaitwa mbepari, wabepari. Alafu ndugu yao wale wabepari wa shamba inaitwa mbwanyenye. Hapana, inaitwa mkabaila. Hiyo ni mbepari wa mashamba, mkabaila ambaye ana maekari 10,000, 20,000, mnaojua hao. Alafu yule ambaye hapa katikati hii ndiye inaitwa mbwanyenye, yule ambaye anafanya biashara ile ya nje kama wholesale na kadhalika. Alafu chini hapo kuna ile tabaka ambaye inaitwa mkabwela. Mkabwela ni yule mfanyikazi ambaye anaenda kwa ajira, anafanya kazi, anapata mshahara yake. Alafu ya chini ya hiyo kuna mwingine ambaye anaitwa maskini. Maskini ni yule mtu ambaye mapato yake hawezi kutosheleza matakwa yake. Yale ambaye anapata, kuna mwanya kati ya mapato na mahitaji yake. Hiyo ni maskini. Lakini maskini kuna yule ambaye anaitwa mfukara. Mfukara au hoihai au hawinde. Huyu ni mtu ambaye hana chochote. Huyu mtu anaona yule hana chochote, ambaye yeye analala kule kwa barabara, hana chakula, anaombaomba hapa hapa na pale. Huyu anaitwa hoihai au hawinde. Sasa hiyo ni utawala ya kibepari. Lakini utawala ile ya demokrasia ya kijamii inataka kusikiwa na yule mtu ambaye hana chochote. Vile vile nataka kuona kama kila mtu anapata ajira, na yule ambaye matakwa yake hawezi, mapato yake haitoshi matakwa yake, anapata msaada. Inatoza ushuru wale mabepari ambaye hawana chochote, ila hiyo pesa inakuja kutumia hapa chini kusawazisha, ili hao watu vile vile wapate ile matakwa yao. Hiyo ndio sera ya Demokrasia ya kijamii, social democracy. Na hiyo ndio sera ambayo ODM inataka. Tunasema nchi yetu hii bado tuko na wengi wa watu wetu ambao wana shida mingi zaidi. Ukiona hapa Nairobi kuna wale watu ambao wanaishi katika vitongoji duni pale ambaye hakuna maji, hakuna choo ya watu kwenda, hakuna stima na kadhalika, hata shule hakuna. Alafu kuna wale wengine wa katikati hapa ambao shida yao ni kama anaweza kupata loan ya kununua nyumba na watoto wanaweza kwenda kwa mashule nzuri. Lakini kuna wengine pale kule ambaye wako na maekari mingi, hii Nairobi hii tu, pale ambaye shida yake anakuuliza kama umbwa imeshalishwa chakula au farasi imepigwa barasi. Hii ndio shida yake. Sasa mpaka sisi tutafute njia ya kusaidia wale watu wa chini huko, wale ambao wanaishi kwenye vitongoji duni huko chini, tuboreshe hali ya maisha huko. Hii ni sababu mimi mwenyewe nilianza kitu naitwa Slum Upgrading Program, kujenga nyumba pale ambayo watu wanaishi huko, kuboresha, jenga manyumba wa kisasa na watu waweze kupata namna ya kununua hizo manyumba ili wasiwe kila mara wanasumbuliwa na malandlords. Landlords anakuja kama umechelewa na kodi ya nyumba, unakuta mlango imetolewa au paa imetolewa, eh? Unakuta kama mama yuko pale ananyeshewa. Hao tunataka wawe na malazi sawa sawa. Hiyo mpango mimi nilipata kutoka nchi ya Malaysia na Singapore, na nilileta hapa tukifanya pamoja na UN Habitat, na tukajaribu kuanzisha kule Kibra, lakini haijaendelezwa. Hiyo ni mpango ambao tukileta hapa tutaweza kumaliza mambo ya umaskini. Manake wanajenga tu sio tu malazi manyumba, lakini pande nyingine tunaweka mahali ambaye kuna workshop pale watu wakina mama na vijana wanaweza kwenda kutengeneza bidhaa. Alafu wengine iko soko, wakishatengeneza kuna soko pale ambapo wanaweza kuuza. Alafu.